Alhamdulillah.
Ndio.
Yeah.
Maneno yalikuwa mengi.
Of course, Mungu ni mwema, alhamdulillah.
Ndio. Msukumo wa hili uliupata wapi? Yeye tu kakushawishi ama wewe mwenyewe uliona unahitaji kuingia kwenye ndoa ya pili?
Hakunishawishi na mimi wala sijamshawishi, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yeah, ndio maana tumefikia hapa. Yeah.
Okay. Yaliongeleka mengi lakini leo mmefanikisha. Natamani tukusikie wewe mwenyewe unamwambia nini mumeo?
Nachoweza kuambia ni kwamba namthamini, nampenda sana na anajua. Tumweke Mwenyezi Mungu kwenye hili, atutangulie kwenye ndoa yetu yenye heri na amani, na iwe ndoa ya mwisho inshallah. Tuwe mfano kwa wengine inshallah. Yeah.
Tunajua wewe sio ndoa yako ya kwanza wala yeye sio ya kwake ya kwanza. Wazazi kupokea kwamba nyinyi tayari mlishakuwa hivi na mko tayari kwa ajili ya hili, ilikuwaje?
Walipokea vizuri kwa sababu tayari kila mmoja ana ukomavu wa ndoa. Kwa hiyo kila mmoja kapikika kivyake, kila mmoja ana ujuzi. So na imani hii tutaishi vizuri kwa sababu kila mmoja ana ujuzi. Yeah.
Okay. Sawa, ulimsifia siku moja ukasema ni baba mzuri kwa mwanao. Yaani ana habagui watoto. Na wewe ni mama yupi kwa watoto wote wa kwake na wa kwako?
Ni mama bora, na hicho nadhani ndio kigezo cha kwanza alikiangalia kwangu. Aliangalia moyo wangu na nafasi yangu kama mwanamke, kama mama kwa watoto wake na kwa watoto wangu. Yeah.
Okay, nimekuuliza hivyo kwa sababu tunafahamu aliyekuwa mke wake ana mtoto akiwa uko tayari kuja kumlea na yeye.
Why not? Mtoto wake ni wa kwangu na wa kwangu ni wa kwake. Yeah.
Safi. Kwako ndugu yangu umevuta jiko kwa mara nyingine, hongera.
Asante sana. Tumshukuru Mungu tu.
Neno la furaha kwa mkeo na jamaa zake na jamaa zako pia.
Neno la furaha ni kumwambia kwamba nampenda, nampenda na yeye ndo mwanamke wa maisha yangu na ndo rafiki yangu, kwa sababu mimi sina rafiki. Nachoamini yeye ndo rafiki yangu, yeye ndo msiri wangu, yeye ndo mtu ambaye ananipa furaha katika maisha yangu. Kwa hiyo kikubwa nitaendelea kumpenda na nitaendelea kumthamini siku zote katika maisha yangu, kwa sababu tumepitia vitu vingi sana, na katika vitu ambavyo tulivyopitia ni vilitufanya tuwe makini na kuto kusikiliza upepo wa watu. Kwa marafiki zangu nawapenda, ni watu ambao wamenisupport kuanzia tangu siku ya kwanza mpaka hapa tumefika. Kiukweli nikisema nianze kutaja sumu moja moja aliweza kunisupport, ila kitu kikubwa tu kuna kaka yangu anaitwa Sadala Shimo Mari, umeona vizuri, kuna ndugu yangu Duma, yani tumepambana sana kwenye hili. Wapo watu wengi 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 wengi, kuna Adam Kesh, kwa hao wote ni watu ambao tunapambana na, bila kusahau kuna mtu mwingine anaitwa Hosea. Hosea amekuja mapema sana hapa na yeye ndo alikuwa anawaelekeza watu. Kwa uone ni jinsi gani ambavyo ni upendo wa namna gani. Bila kusahau kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Saidi Kubri. Umeona vizuri, naye pia huyu nimeanza naye mbali sana. Yaani tangu mchakato unaanza yeye alikuwepo yani. Kwa wapo watu wengi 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 wengi, lakini kitu kikubwa tu mimi sina neno la kuambia, ila nashukuru kwa kuendelea kunisindikiza kwenye hii safari yangu ya furaha, kwa sababu leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo nimetimiza ndoto yangu kumuoa mwanamke ambaye nilikuwa nampenda na yeye ananipenda, ni mshikaji wangu. Yani nimemuoa mshikaji wangu, kwa mfano kwamba nimechukua hela yangu mfuko huu nimeweka mfuko huu, kwa hiyo yale yale tu.